Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa baada ya maandamano kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, huwezi kuamini kile kinachoendelea haswa katika taifa la Kenya. Mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA ameweza kuchapwa kama umbwa wazimu baada ya kuingia kwa maandamano, baadaye akageukiwa katika kaunti ya Meru. Katika kanda hii nitakueleza mbunge huyu ambaye alichaguliwa kupitia chama cha Rais William Ruto UDA, chama tawala ni nani na sababu ambazo ziliweza kuchangia yeye kuchapwa na kugeukiwa na waandamanaji katika kaunti ya Meru. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokea notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili nikuhabarishe kwa undani. Vile mnajua na nimekuwa nikiwataarifu kuanzia asubuhi, maandamano yalianzishwa mida ya saa 12 asubuhi na sasa hivi maandamano yanaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Lakini sasa katika kaunti ile ya Meru kulikuwa na maandamano na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Imenti Kaskazini ambaye anaitwa Rahim Dawood, ambaye alichaguliwa kupitia chama tawala cha UDA cha Rais William Ruto, alichokishuhudia hawezi kuamini alipo sasa hivi. Sasa maandamano yalikuwa yameanza kule katika kaunti ya Meru na waandamanaji hawa walikuwa wanatembea kutoka mji wa Meru, ukipenda Meru Town, kuelekea Makutano. Mbunge huyu akaungana na waandamanaji kuomba serikali ihakikishe ya kwamba wamepunguza bei ya mafuta. Lakini baada ya kufika katika eneo lile la Makutano, waandamanaji wakamgeukia mbunge huyu Dawood ambaye ni wa UDA. Kwa nini? Alianza kuwatuliza ili kuwazungumzia, na yeye yuko katika serikali. Waandamanaji wakamgeukia na kumchapa, huwezi kuamini. Aliweza kurushiwa mawe hadharani, jambo ambalo liliweza kulazimisha walinzi wake kumkinga na kumuondoa ghafla katika eneo hilo. Tutazame sasa kwa nini aliweza kugeukiwa. Kulingana na taarifa za ndani ambazo tumezipokea, zinasema ya kwamba mbunge huyu alikuwa miongoni mwa wabunge ambao walipiga kura kwa finance bill ya mwaka 2024. Kumbe wananchi hawajasahau bado kile ambacho kilifanyika 2024. Sasa wakamgeukia. Huwezi kuvalia ngozi ya kondoo, tunakujua wewe. Wakamgeukia, ndio maana wakaanza kumvamia. Maandamano yakatanda kila mahali. Hata sasa hivi tunapoenda hewani, maandamano yanaendelea kule Meru, na baadhi ya barabara ambazo zimefungwa kufikia sasa ni barabara ile ya kutoka Meru kuelekea Nanyuki imefungwa, hamna usafiri ambao unaendelea. Barabara nyingine ni ya kutoka Meru Town kuelekea kule Nairobi, hamna usafiri kamwe. Barabara nyingine inatoka eneo la Meru kuelekea Maua, hamna usafiri. Barabara hizi zimeweza kufungwa, tairi zimechomwa barabarani, huku wananchi ama waandamanaji wakisema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima Rais William Ruto na serikali yake ya mrengo wa Kenya Kwanza kuhakikisha ya kwamba wamepunguza bei ya mafuta iweze kurudi chini. Hii ni baada ya EPRA kutangaza bei kuongezeka kwa mafuta. Petroli sasa hivi inauzwa shilingi 214.
Dizeli inauzwa shilingi 246 sasa hivi, jambo ambalo limeweza kuwafanya Wakenya kushikwa na hasira hapa na pale, kwa sababu wakati mafuta yanaongezeka kila kitu kinaongezeka, iwe ni sukari, iwe ni soda, iwe ni nauli, iwe ni school fee, everything inaongezeka. Na ikumbukwe ya kwamba mwezi jana Rais William Ruto, wakati bei ya mafuta iliweza kupandishwa, aliweza kulazimika kuipunguza kupitia VAT. Ile asilimia 16 ambayo ilikuwa inatozwa katika sekta ya mafuta ikapunguzwa kwa asilimia 8. Sasa hivi Ruto anaambiwa ya kwamba jaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba VAT ya asilimia 8 imeondolewa. 2, maintenance levy hii ya barabara ambayo inatolewa sijui ni shilingi 25 ing'olewe ili kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta imeweza kushuka. Wengi wamekuwa wakikemea maandamano haya, haswa wale ambao wako serikalini. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, watu wameteseka, watu wanapitia changamoto za hapa na pale. Na katika historia ya Kenya, hii ni mara ya kwanza historia inaandikishwa dizeli kufikishwa zaidi ya shilingi 200, na sasa hivi inaenda kwa shilingi 246. Kwa hivyo Wakenya sasa hivi hawacheki, Wakenya sasa hivi hawataki kusikia lolote. Ikumbukwe ya kwamba hata finance bill ipo njiani, inaenda kusomwa, sijui ya mwaka huu, nasikia ni ya trilioni zaidi ya zile ambazo tumekuwa tukisomewa katika taifa la Kenya. Kumaanisha mambo bado, na watu watazidi kujifunga mshipi na kuhakikisha ya kwamba hata chakula kile ambacho unamumunya kila siku unaenda kukipunguza. Kama ulikuwa unamumunya chakula mara 3 kwa siku, itabidi upunguze, ukule mara moja ndio uweze kukimu maisha ya sasa hivi, kwa sababu imekuwa hali hatari. Maandamano haya yametanda sehemu nyingi. Nairobi, maandamano yanaendelea kushuhudiwa kule Kitengela, maandamano yameshika kasi na sehemu zingine. Hata Kisii maandamano yameweza kushika kuhakikisha ya kwamba Ruto analazimika kupitia serikali yake ya mrengo wa Kenya Kwanza, wamepunguza bei ya mafuta. Na tuliweza kutaarifiwa ya kwamba maafisa wa polisi waliweza kulazimika kuondoka ghafla kule Roysambu roundabout baada ya kuzidiwa nguvu na Wakenya ambao walionekana kuwa na mawe, wakiwafurusha maafisa wa polisi, huku wakisema kile ambacho wanataka kukisikia ni bei ya mafuta kupunguzwa, wala sio kuambiwa waende nyumbani. Maandamano haya yaliweza kuitishwa na mwavuli wa Matatu Owners Association, jambo ambalo liliweza kutangazwa siku ya Jumapili hiyo jana. Na mwanaharakati Eric Omondi naye aliweza kutangaza kwamba siku ya leo lazima kinukishwe ili kulazimisha serikali ya Rais William Ruto ipunguze bei ya mafuta. Ikumbukwe sasa hivi Ruto hayupo katika taifa la Kenya, yuko kule Baku kwa mazungumzo, haswa kushughulikia mambo ya nishati ambayo yameleta taharuki katika taifa la Kenya. Na wakati waziri wa hazina kuu, waziri wa fedha John Mbadi aliweza kutoa ahadi kwamba mwezi ujao mambo ya mafuta yataangaliwa kwa undani ili bei hiyo iweze kupunguzwa. Inawezekanaje mnaongezewa shilingi 16, mnaongezewa 40, kisha baadaye baada ya mwezi mmoja wapunguze kwa shilingi 5? Sasa kama ni kugharamika, tunazidi kugharamika. Yeye akasema liwe liwalo, bei ya mafuta haiwezi kubadilika sasa hivi. Tunasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea. Eric Omondi ashatangaza ikiwa mafuta hayatapunguzwa juma lijalo kutakuwa na total shutdown, maandamano kila siku hadi serikali itakaposalimu amri na kupunguza bei ya mafuta. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na yale ambayo yanaendelea katika sekta ya mafuta na maandamano kutana katika sehemu mbalimbali humu nchini kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta na kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba wamepunguza bei hiyo ya mafuta, la sivyo watazidi Kuandamana. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba ukaweze kusubscribe. Please, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.